Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Mwinjilisti, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana baba.
Amina. Mbele, amina. Mbele yetu tuko katika kijiji cha Lulanga, maeneo ya Itagata, lakini tumeanza na misioni ya Lulanga kwa siku 3 au 4, alafu tutaenda tena Itagata.
Lulanga.
Hapa tuko misioni. Niko na wachungaji, niko na mchungaji pamoja na mwinjilisti ambao hao ni wenyeji wangu. Nilikuwa tukizungumza habari, tukishare habari ya utumishi. Labda mtukaribishe. Ndio.
Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina.
Baba, karibu sana mtumishi wa Mungu, maeneo ya kwetu hapa Lulanga, halmashauri ya Itigi, tunaendelea na kazi ya Mungu na kazi ya misioni ya Itigi.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Kwa kweli kazi ya mahali hapa kama unavyoona na mazingira ya mahali hapa unavyoona yana namna yake, lakini hata hivyo kwa kuwa tunamtumikia Mungu, ijapo tunatumika katika mazingira magumu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Mazingira yetu ni magumu kwa kweli, lakini kwa kuwa tumeitwa na Mungu imebidi tufanye kama Mungu alivyotuita.
Mm. Mm.
Maana kuta watumishi mara nyingine wanatumika, alafu hata unakutana na posho hakuna, mara nyingine anaweza kukata wiki nzima hajafua.
Mm. Mm. Wapi? Huku.
Huku kwa sababu
Posho hakuna kanisani. Labda kwa mfano sadaka kwa wiki mchungaji huko misioni huko, au kwa Jumapili moja
kwa sadaka kwa wiki misioni, labda unaweza kwa Jumapili moja unakuta nina watu 50, lakini wanatoa shilingi 2500 500.
2500,
Tumepata sana, tumepata na wageni labda shilingi 4000.
4000. Yaani mnashangilia na mnasema kweli tumepata, yani leo Mungu ndio ameshusha neema yake.
Basi hiyo ndio tunashangilia sana, hapo tumepata vya Mungu leo ametushunikia neema.
Ndio, ndio.
Kwa kweli hali yetu ndiyo hivyo, tunajikongoja tunaenda. Ndio mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Kama unavyoona mtazamaji, namna ambavyo umekuwa baraka kuchangia, tumeweza kufika katika eneo hili. Tuko na mwinjilisti pia hapa, naye atazungumza. Karibu mwinjilisti.
Amina, amina, mtumishi wa Bwana. Naitwa mwinjilisti Abel Mkumbo, niko katika eneo hili la Mgandu, misioni ya Mgandu, misioni ya Mgandu katika halmashauri ya Itigi.
Misioni ya Mgandu. Ndio.
Nimeitwa na Mungu katika hali hii ya utumishi. Ninasimamia kituo hiki cha Lulanga, lakini pia ni mwinjilisti wa kituo cha Itagata.
Ndio.
Kutoka hapa kwenda Itagata ni zaidi ya kilomita 6.
Ndio.
Katika eneo hili huku ni uhaba sana watumishi, kwa kweli ni changamoto, mazingira ni magumu, tunatumika katika hali ya mazingira ya shida, lakini kwa kuwa Mungu ametuita tunatumika hivyo hivyo.
Ndio.
Kama alivyosema mchungaji wangu hapa, hali tulio nayo ni ya dhiki. Kwa kweli Wakristo ni wachache, bado tunapambana kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo tupo hapa katika kijiji cha Lulanga kwa ajili ya huduma.
Ndio.
Kwa ajili ya hilo tunaombeni mtuombee ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Eneo hili ni kubwa, kijiji ni kikubwa, kinahitaji kihubiriwe Injili na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, kwa sababu huko pembeni kuna nyumba za Wakristo, nyumba za wakazi ambazo wanaishi. Tunahitaji huko nako pia tupeleke uinjilisti. Kwa hiyo tunahitaji support nako pia tuweze kuendea.
Amina.
Amina.
Asante sana mwinjilisti. Kama ulivyosikiliza mchungaji pamoja na mwinjilisti, wapendwa, niliwaambia kwamba uhaba wa vyombo, tulisema kwamba tunahitaji kuwa na angalau tungekuwa na fedha kufikisha kufika, hata tukiona kuna tatizo la vyombo basi tuweze. Sasa vyombo vyetu vya kuhubiria kama unavyoona vijana, hebu angalia hapo wanavyotengeneza hapo, hivyo vyombo vidogo ni visika tu vya nyumbani, tumeweka kwenye gari hapo, ni vya nyumbani ambavyo nyumbani kwako unaweza kaweka, tutakao kutumia tu kwa muda huu katika mkutano, kutokana labda na uhaba wakati mwingine wa kukodisha vyombo. Lakini sasa Mungu ametusaidia, ametuongoza, basi tutaendelea kufanya kwa hali hiyo. Kwa hiyo Mungu abariki sana.
Hapa kwa kweli mwinjili anapofika mahali hapa, labda pengine malipo yao tunampatia labda debe la karanga au makata mawili na kuku. Mshirika mmoja anaweza katoka akatoa kuku moja au mbili, basi pengine kama kuna mpango wa mavuno, wakati wa mavuno ya alizeti au alizeti, kama kuna msimu wa asali labda anapata geleni moja ya lita 5 ya asali, ndivyo tunavyokwenda.
Huku mmoja au wawili, basi kwa za makazi zetu keleni moja ya amina.
Lakini akifika mavuno mazuri, hata debe zima la asali anaweza akapata wakati wa msimu mzuri, kama bahati nzuri wamekuja watumishi wamejipanga vizuri.
Amen. Asante sana mchungaji Janga, Mungu akubariki sana.
Amina.
Una miaka mingapi katika misioni ya Mgandu?
Nina miaka huu, nilikuja mwaka 2011 nikaanza kazi na leo hii nina miaka 10 na
2011.
15 katika misioni hii ya Mgando.
Na miaka 15 nikiwa mahali hapa kutoka nishatoka Mwanza, nikatoka maeneo nimeenda Morogoro, nimerudi leo niko mahali hapa.
15 ukiwa mahali hapa. Lakini kutoka maeneo mengine ulishahamia Mwanza, Morogoro, uko hapa unamtumikia Mungu. Na una miaka mingapi mchungaji Lianga sasa?
Mimi nina miaka 73, nimezaliwa mwaka 1952.
52. Jamani, kama mnavyoona mchungaji ana nguvu. Yaani mimi nimevaa miwani lakini yeye anasoma Biblia bila kuvaa miwani. Kwa kweli Mungu amekutunza miaka 72 na bado ana nguvu na bado anapiga injili.
Amina.
Na kuona wewe ni jembe la Bwana anapiga injili.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Na mwinjilisti mkubwa, Mungu akubariki sana kwa mwaliko wenu mzuri wa misioni.
Amina. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana, karibu sana katika misioni ya Mgando.
Amina. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asanteni jamani kwa historia nzuri ya mwalimu wetu.
Kwa historia labda pengine nataka niongezee, kama mkiona vyema na mkipata watu wazuri wenye mioyo ya kuwasukuma, mwakani Mungu akitufikisha vizuri, tunawakaribisha kwenye mkutano hata kama wa wiki na zaidi kutembea.
Ndio. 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 Ndio.
Tuko tayari kushirikiana na ninyi, tuko tayari kuwashika mkono pamoja na washirika wetu.
Ndio. Amina.
Karibuni sana na wapelekeni salamu huko mnakokwenda kwamba wanahitaji misioni sana huku.
Jamani. Ndio. Amen. Amen.
Pia changamoto yetu huku sisi ni vyombo vya muziki kama walivyosema, pamoja na usafiri.
Na usafiri.
Usafiri wa shida, maana mwinjilisti kama huyu anatumia baisikeli iliyochoka na tairi zimeisha. Basi
Jamani, leteni basi hata pikipiki mchungaji na mwinjilisti hapa.
amen.
Wafanye kazi ya Bwana misioni. Wewe kama ukiweza kusapoti basi akatoka misioni akaingia kwa Msukuma huko vijijini kule akapeleka injili.
Amen. Ndani ndani huko.
Kwa hiyo wapendwa, kama nilivyowaambia ni kweli kabisa. Mungu abariki sana, na hii ndio hali halisi tumefika mahali
Amen. Amen.
Na kutoka hapa Lulanga mpaka makao makuu ya usharika ni zaidi ya kilomita 20.
hapa.
Kutoka hapa Lulanga mpaka makao makuu ya usharika wetu wa Mgando ni zaidi ya kilomita 20.
Okay.
Ona ilivyo mbali. Kwa hiyo tunapata shida sana kwa ajili ya usafiri. Mungu awabariki, mtiwe nguvu na Bwana.
Amen.
Amen.
Asante sana.